Kwa majina naitwa Joseph Mapenzi Chagama, ni mchungaji mstaafu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilistaafu kwa hiari baada ya kusoma shahada ambazo hazina kazi kanisani. Shahada yangu ya kwanza ni ya teolojia, hapo nimespecialize tu kwenye Kigiriki na Kiebrania. Shahada yangu ya pili ni ya teolojia, nimespecialize kwenye teolojia tunaita eskatolojia, na kwenye eskatolojia nimespecialize kwenye individual dimension of eschatology. Bas, masters nyingine ni ya criminologia, masters nyingine ni ya criminal justice na masters nyingine ni ya research. Digrii ya udaktari wa sheria niliyofadhiliwa na shirika la uchumi na sayansi la Uingereza niliiachia katikati kwa kuchoka kusoma, tunaita intercalation. Huko nilikuwa naandika nadharia ya mifumo ya haki inavyoweza kutekelezeka. Mchango wangu, japo sikumaliza ile digrii kwa kuacha kwa makusudi, niliandika kwamba tunaweza kuwa na mifumo ya haki tukiondoa criminal procedure ambazo huwa huzalisha wahalifu wengi, na tunaweza tukabadilisha mfumo tukiamua kuwekeza falsafa vizuri. Mimi ni mwanachama wa chama cha wataalamu wa vyanzo vya uhalifu nchini Uingereza, British Society of Criminology, na nimewahi kuwa memba wa Academy of Criminal Justice Sciences iko Maryland, USA. Bahati mbaya nchi hii ya Tanzania haina chama cha wataalamu wa vyanzo vya uhalifu, wote wanakaa huko kwenye Tanganyika Law Society, na mimi sio mwanasheria. Kwa hiyo tunatakiwa nchi iwe na chama cha wataalamu wa vyanzo vya uhalifu ili kuisaidia serikali kuwatendea wananchi haki au kutekeleza majukumu yake yaliyoko kwenye katiba ibara ya 9, ya 10 na ya 11. Kwa sasa niko na Kikeke Digital na mtangazaji ndugu Herman amenitembelea nyumbani baada ya kujulishwa na Furaha Hussein Mbakile wa Kizimkazi Sports Promotion kwamba nilipata ajali, na kwa sasa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha ni ishukuru serikali ya Tanzania, alafu ni washukuru wananchi wote wanaounda serikali sawa na ibara ya 8. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, nasoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, 27 na 28. Bwana Mungu akasema, nataka kuumba mtu atakayefanana na sisi, yani Mungu na mwanaye Yesu Kristo. Baada ya hapo, Mungu anapotuumba anatutilia silika yake ya ndani, tunasema internal eternal attributes of God, ambayo ya kwanza ni free will. Ziko zingine tatu sitazitaja, lakini free will ni uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo kwenye uhuru wa kuchagua, mwaka 2023 mwezi wa 4 tarehe 26 nilikuwa nimepanda pikipiki nikiwa maeneo ya Kimbiji. Nilienda huko kuangalia fursa za kiuchumi na biashara. Nilipokuwa hapo bodaboda nilimwambia spidi yangu ni 40, maana nafahamu ratio hii ya spidi na impact ya ajali. Basi tulipokuwa tunatoka Kimbiji, hapo katikati ya kile kisoko cha Kimbiji na kuelekea huku mjini Dar es Salaam, inaonekana bodaboda alipagawa na mapepo, akaanza kuendesha pikipiki kwa spidi kubwa. Nikamuuliza kwa nini, akasema tunakimbizwa na naogopa. Naambia unakimbizwa unaogopa na nini? Hakuna kitu. Asema hapana. Pikipiki aliendesha kati ya spidi 80 na 100, na nafahamu takwimu zinasema ukigongwa au ukigonga ukiwa kwenye spidi ya kilomita 110 kwa saa, ukigonga watu 10, watu 9 watakufa, mmoja atapona. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ratio ya mtu anayetakiwa kufa kwa spidi ile yule bwana alikuwa anaenda. Sasa nikaamua kuruka kwenye pikipiki ili nijiokoe, maana tungekutana na malori yanaenda Twiga, amini Nyati Cement, yumkini tungeweza kufa. Nikaruka. Baada ya kuruka nikawa nataka kusimama, nikagundua siwezi. Baada ya hapo sikujua nani waliniokota, nilijikuta niko hospitali dispensary ya Kimbiji. Kumbe hapo niliokotwa na watu ambao Walinibeba wakanifikisha hapo dispensary. Waliponifikisha nikawaambia na dada yangu ni daktari, mumpigie simu. Akampigia dada daktari na mke wangu wakaja. Baada hapo nikakuta nashonwa usoni, alafu baada hapo nashonwa kwenye pua kwa chini, mdomoni kwa juu. Baada hapo nimevalishwa catheter. Basi mshiriki mmoja wa kanisa la Sabato ambaye simjui jina hata leo na watu walioniokota siwajui, bodaboda aliyenitupa anaitwa Saidi, lakini sijui kama yupo wapi. Bodaboda naye aliyeniokota njiani akasimamisha gari naye simjui. Kwa hiyo nimekuja mbele ya Watanzania niwashukuru sana watu wote walionihudumia. Yule bodaboda aliyesimamisha bodaboda ili gari isinkanyage, walionibeba kunipeleka polisi. Alafu nataka kuwashukuru polisi, mkuu wa kituo cha polisi cha Kimbiji, Inspector Agustino Nyamhanga na msaidizi wake walikuja dispensary pale kuniona nimeshonwa, wakanihakikisha nimepanda kwenye ambulance. Nawashukuru madaktari wa dispensary ya Kimbiji. Nashukuru dereva wa ambulance alisema mimi ni mzito sana, nikipona nipungue. Nikipata ajali nilikuwa na kilo 107, sasa hivi nimepima jana na kilo 84, nimepungua. Nawashukuru sana Watanzania kwa upande huo. Nashukuru hospitali ya Temeke, madaktari walinipokea, walinifanyia x-ray, wakanipa rufaa ya kwenda Muhimbili. Nashukuru sana madaktari wa Muhimbili. Nashukuru sana madaktari wa Moi. Dr. Othmani alihakikisha usiku huo ninapimwa x-ray kama 7 zipigwa. MRI haikuwezekana, lakini ilifuatia siku zilizofuatia. Namshukuru sana Daktari Maxine Rossi aliyegundua kwamba mota zilikuwa hazipo, lakini umeme ulikuwa unapita. Kwa hiyo mikono na miguu yote ilikuwa haina ufahamu, nilikuwa sina ufahamu mikono na miguu, na kwa kuwa niliumia pingili namba 6 namba 7, diaphragm inayoruhusu kupanuka kwa mapafu ilikuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo nilikuwa naishi kwa umeme uliopitia kwenye sikio, ni bypass. Kimsingi kisayansi mimi nilikuwa nimekufa kabisa, hiyo ni sayansi. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema amenitunza ninaishi. Ninamshukuru Dr. Shabani Kimaro wa Moi. Nashukuru manesi wote wa Moi. Manesi hasa namkumbuka nesi mmoja aliniosha kichwa na ni mkuu wa wodi. Sija hata mke wangu alikuwa hawezi kuniosha kichwa kwa sababu ya shida ya nevu, lakini yule nesi anaitwa sijui nimemsahau jina, lakini mtu mzuri mkuu pale anaitwa, nadhani anaitwa Eliza kama sijakosea. Aliniosha kichwa kwa sababu ni gumu, ilikuwa ukinigeuza nazimia, lakini Eliza akahakikisha ananiosha kichwa. Nawashukuru manesi. Kuna kijana mmoja hivi anaitwa John, namkumbuka na Lea, au nawakumbuka sana, wala siwezi kumsahau mtoto wa mjomba wangu anaitwa Nanga, sijui inaitwa na Msifu kule nyumbani jina la bibi tunamuita Nangasu. Sasa sijui huko serikalini naitwa nani jina, lakini nawashukuru sana. Nashukuru hata mkuu wa idara ya Moi, Dr. Mpoki, Dr. Singo, hao nilikutana nao. Nashukuru madaktari wananifanyia mazoezi, Dr. Glory na timu nzima. Nawashukuru wa Tanzania. Sasa baada ya kuwashukuru sana, nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nilitakiwa kufanyiwa upasuaji, lakini nilikataa kufanyiwa upasuaji kwa sababu niliamini Mungu ataniponya. Kwa hiyo leo tukienda pale, Dr. Shabani anawaambia huu ni muujiza. Sasa madaktari hawadili na miujiza, lakini Shabani anamwamini Mungu, anajua kama neurosurgeon ya kwamba mimi nimepona kwa muujiza wa Mungu. Lakini baada ya kupona, sio kwamba tu nilipona hivi hivi. Mchakato wa jinsi nilivyopona nitawaeleza siku nyingine kwa kina. Nitawaeleza mpaka sheria za Tanzania zinavyofanya kazi kwenye mielekeo hii, hasa sheria ya tiba asili. Maana kisayansi kabisa mimi nimetibiwa na dawa ambazo zinakwenda kwenye level ya molecular level.
Nchi hii wala huko Ulaya wala Japani hakuna dawa ya kutibu mtu wa mgongo inaweza ikaenda kwenye molecular level. Hakuna dawa kama hiyo. Naongea juu ya convalescence, naongea juu ya phytochemicals zinazoweza kuingia na kutengeneza. Kwa hiyo hili ni darasa jipya la kufundisha madaktari watakaotaka kuwatibu watu bila kuwapasua, na ni darasa jipya la kuwafundisha madaktari jinsi ya kwenda kwenye kutibu sana. Biblia inavyosema, Biblia inasema kwenye Mwanzo 3:18 miti itakuwa ni dawa. Na sheria ya Tanzania ipo, tuna sheria ya tiba mbadala na miti, na Tanzania kuna miti ya kutosha ya dawa. Takwimu hizo ninazo, na dawa za Tanzania zimetibu, na wako watu wengine pia wanatibiwa kila mahali. Tukichukua takwimu unaweza ukakuta kwamba watu wanaenda hospitali kutibiwa ni wachache kuliko wanaotibiwa nyumbani. Kwa hiyo nitaishauri serikali hapo mbeleni jinsi ya kuvuna rasilimali za tiba asili kwenda kuwatibu mbele wa Tanzania ambao ni zaidi ya 95% ambao hawafiki hospitalini, ili kwamba tuweze kupata taifa lenye watu wenye afya. Nitawaelekeza chakula kinachofanya mtu kutoka kilo 107 mpaka 84 amepunguaje. Nadhani mkinitazama hapa mnaona nimekaa kwenye shape. Madaktari maneurosurgeon kama Dr. Shabani, Dr. Othman na Dr. Max Ndosi wakinitazama hivi watakumbuka nilikuwa sijui kama ni mikono wala miguu, na nilikuwa siwezi kugeuka, nikigeuzwa nazimia. Kwa hiyo wakinitazama hivi watasema huyu bwana amepona kweli. Sio muujiza tu kwamba Mungu amefanya muujiza tu kwa muujiza ambao maana Mungu anaweza, lakini kuna hatua za kisayansi kabisa ambazo nimezipitia, ambazo najua madaktari wengi duniani hawana umahiri nao. Nitawafundisha jinsi ya kufikia hapo hatua kwa hatua ili kuleta tija kwa Watanzania wengi. Naomba nirudie tena, nawashukuru sana polisi wa Tanzania. Nashukuru yule bodaboda aliyesimamisha gari ya kunibeba. Nashukuru wale watu wenye gari walionibeba, siwajui majina yao, hata sura zao siwajui, ila namkumbuka tu polisi Inspector Agustino Nyamhanga, na mkumbuka na msaidizi wake, madaktari walionitibu. Sasa nitayapangilia kwa mtiririko vizuri wakati Bwana Heremani atakapopata nafasi nyingine. Kwa leo nataka kumshukuru Dr. Rashidi Abdillahi Dachi ambaye ndiye alikuwa anahakikisha kwamba ananipima damu na kuhakikisha kwamba ninapata tiba za miti asili. Hili ni jambo la kuzingatia. Mungu awabariki ndugu zangu wa Tanzania. Napenda kusoma tena Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 toleo la 2015 ibara 9A juu ya utu na wa mtu. Nataka kuwekeza kwenye utu wa mtu. Hapa ninapokaa, kwa kuwa bado sijaweza kutembea kwa haraka, lakini natembea bila kushikwa mkono, najihudumia mwenyewe kila kitu, kuoga na vaa nguo mwenyewe. Sasa nataka niwaambie, nilikuwa natembea nikakutana na mtoto akaniambia pole, kama saa moja hivi kasoro. Yule mtoto kama ana miaka 7 hivi. Nikamuuliza, umeniambia pole? Nikamwambia ndio. Nikamwambia unaitwa? Na akasema naitwa Karim. Nikamwambia Karim, Mungu akubariki. Niliumia, lakini pia nilifurahi kwamba tuna watoto wazuri. Nikatembea siku nyingine nikakuta watoto wadogo, nikaambiwa na mke wangu, huyo mtoto ni wa mwanajeshi. Mtoto wa mwisho wa mwanajeshi jirani yetu. Akaniambia pole, mimi siwajui. Akaniambia pole. Nikikuta watu wana empathy na napata furaha. Alafu basi
Pole sana, pole sana. Na kuna jambo pia umelizungumza juu ya utu kwa Watanzania. Watu wameweza kukusaidia lakini hauwafahamu na wengine walijitolea. Huo utu unaozungumziaje kwa Watanzania? Ni watu wachache ambao wanaweza kufanya hivyo kwa kuweza kumsaidia mtu ambaye hamfahamu. Wengi wanasema kwa sasa binadamu hawana utu tena, lakini wewe kwako, upande wako umekuwa ni tofauti. Hilo unalizungumziaje?
kwanza, ndugu Herman mtangazaji wa Kikeke Digital, hilo swala nitalisemea vizuri siku nyingine, ila kwa leo nikupe kamwanga kidogo. Hii katiba yetu ya mwaka 77 ni katiba ambayo Imeandikwa kwenye misingi ya utu. Ni hapo awali nilijitambulisha kama mwalimu wa falsafa za haki. Hapa kwenye hii katiba ina kitu kinachoitwa nadharia ya serikali. Yaani ukiona katiba ina nadharia iliyoko nyuma yake. Hiyo nadharia inaitwa nadharia ya ujamaa. Sasa ujamaa uliotajwa hapo sio ujamaa ule wa falsafa za Karl Marx, Lenin na Friedrich Engels. Hapana, ni ujamaa tunaita fraternity. Yaani kwa mfano umesikia nimetibiwa na Dr. Rashidi Abdullahi Dach kwa kutumia miti shamba, na sasa na niwengeza kuambia amenitibu bure kama sehemu ya imani yake ya Kiislamu. Sasa mimi ni mchungaji fikiria nimetibiwa bure na Dr. Rashidi Abdullahi Dachi kwa pesa zake kwa kutumia miti iliyoko Tanzania na umahiri wake wa jinsi ya kuelekeza vyakula. Hivyo tu. Huyo Muislamu ukimwona ana sijida kubwa anamtibu mchungaji bure, unajisikiaje?
Ni kweli kuna
Unajisikia vizuri. Umekutana na mtoto hapo njiani anaitwa Karimu, tayari unajua Karimu ni Muislamu, na mimi hakuniangalia we ni mchungaji we ni nani, anasikia tu. Manake hii nchi ilitengenezwa na falsafa za utu, ilitengenezwa na falsafa za utu. Kuna bahati mbaya imetokea toka miaka ya 90 tulipoingia kwenye vyama vingi, nchi hii ikaingia kwenye masuala ya globalization. Globalization inatumia falsafa za neoliberalism ambayo ni falsafa za kimasoko. Kwenye masoko lengo la maisha ni utajiri. Kwenye serikali ya kijamaa kama ibara ya 9 ya katiba yetu inavyoelezea, lengo la maisha ni hadhi ya utu wa mtu. Kwa hiyo sasa hivi tuna nadharia mbili zinazoshindana kuendesha serikali sasa hivi. Kuna kiongozi mmoja wa chama cha upinzani anaitwa John Heche. Nilimsikia akisema kwamba ataunda serikali ambayo ni meritocratic. Unajua meritocratic kifalsafa ni serikali ya wanyamapori, mwenye nguvu anamla ambaye hana nguvu. Yaani kwa hiyo mwenye nguvu anatakiwa mtawale mwingine. Hiyo ni falsafa na ndio inaendesha serikali ya Marekani. Mwenye nguvu ndio mwenye nafuu. Sisi serikali yetu sio hiyo. Hiyo ni serikali ya kimasoko. Serikali ya Tanzania sio masoko, ni serikali ya utu. Katiba imetaja. Karimu akikutana mimi ataniambia pole, hanijui jina langu na ananihurumia. Watu wananiokota barabarani ni bodaboda. Si bodaboda wana masifa mabaya mengi, lakini yule bodaboda alinikuta nimevaa saa yangu ya bei ghali, hakuivua ile saa. Nimeenda nayo mpaka Moi, kwenye wodi ya Moi, mke wangu ameivua pale, hakuna mtu aligusa ile saa. Ni saa ya bei ghali, lakini hakuna aliyechukua. Sasa hii ni nchi nzuri, hakuna nchi nzuri kama Tanzania. Hata mtu aniembeje. Nimekaa Uingereza karibia miaka 10, Marekani nimeenda kama profesa, visa yangu is a professorial visa. Nimeenda kufundisha Marekani, nimefundisha majaji Manhattan. Lakini nakuambia mbele za Mwenyezi Mungu, hakuna mahali nimewahi kukaa nikaishi nikasoma na kufahamu pazuri kama Tanzania, hakuna kabisa. Digrii ya kwanza nimesomea Uganda, digrii zingine Uingereza kwenye vyuo vikuu vingi pale. Kwa hiyo sikubali kama kuna nchi nzuri kama Tanzania, hakuna. Unaona jinsi ambavyo tunazungukwa na nchi kama 8. Na hizi nchi zote wanazotuzunguka wana matatizo ambayo sisi hatuna. Na kwa mfano leo hii ofisa ya uhamiaji akasema Wakenya wote warudi kwao. Hii nchi inaweza kuingia hata kwenye matatizo kidogo. Kuna mashamba ataachwa wazi, kuna shule zitakosa walimu. Kwa nini Wakenya wanajaa hapa? Kwa sababu ya nchi yetu ni nzuri sana. Yaani unajua makao makuu ya Afrika kifalsafa ni Tanzania. Hata Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, safari yake ya kwanza alipofika Marekani aliulizwa swali na mwandishi wa habari mmoja, Ethiopia wanapigana, Tanzania mmepangaje? Yaani rais ameulizwa swali la Afrika. Sisi ndio makao makuu ya Afrika hapa Afrika. Tanzania ndio makao makuu ya Afrika kiakili, intellectually. Sisi ndio watu wenye akili kuliko wote Afrika nzima. Sio mawazo, ni ukweli kabisa wa vipimo vya on pure scientific data. Tukifanya science nitakuonyesha jinsi ilivyo. Kwa hiyo Tanzania ni nchi nzuri. Nataka kwenda na katiba hii kupromoti utu na utu wa mtu na serikali yenye utu. Sitaki kitu kingine. Kwa sababu hao watu wasingekuwa na utu, malori pale je lingepigia breki juu ya kichwa changu, si ningekuwa tu kama sisimizi. Lakini mimi nitunzwa na utu wa watu huko kwenye katiba. Kuna nchi zingine wangekuwa wameshanichinja zamani na kusahau. Hata nilipokataa kufanyiwa upasuaji na madaktari wa Moi, Waliona ni sawa, kwa sababu ni haki yangu ya kikatiba, nikataa kupasuliwa. Sasa wakiniona nimepona wanafurahi, nimetumia haki yangu ya katiba vizuri. Nataka niwaambie tuna nchi nzuri sana, tuna nchi nzuri sana. Kitu nachokitaka sana kwenye kupromote empathy, yani watu wenye huruma wengi, lakini pia tutengeneze taifa ambalo litazalisha dawa zake zenyewe. Dawa za wazungu kwa kweli, nakiri mbele za Mungu, sizitaki kabisa. Wazungu popote walipo wanajua kwamba nikikutana mzungu lazima nimnyooshe, nimhakikishe kwamba wewe haukunyooka. Nitamuonyesha tu na nitamuonyesha kisayansi na kivipimo. Kwa hiyo serikali ijipange kuzalisha dawa zake yenyewe, dawa ambazo ni za miti. Ninasema tukiongea kwenye biochemistry, katika uhalisia wake hakuna dawa ya mzungu inayotibu hata moja. Biochemistry, tunaongea juu ya convalescence, tunaongea juu ya cell moja, tunaongea juu ya molecules. Dawa ambayo haiwezi kwenda kwenye molecule ikafika pale ikakuta water molecule kwenye cell, au ikakuta protini yote ikajiunga pale ili kuzalisha uhai, hiyo sio dawa. Hayo ni matibabu, lakini sio dawa. Dawa lazima itibu, na mimi nimetibiwa na dawa, sikutibiwa kimatibabu, nimetibiwa na dawa, pure science. Na tunao uwezo kama Tanzania kuenda mbele, kwenda hapo.
Karibu.
Mimi naendesha Land Rover. Na amini Land Rover kuliko gari lingine kwa sababu kwetu ni milimani. Ukipanda juu ya milima, Land Rover inafungwa oili kula hapo pembeni, inapanda milima sana. Land Rover langu liko gereji, siweza kulitoa mpaka leo. Kwa hiyo nilipoenda huko nilipanda daladala. Niliposhuka kwenye daladala nikapewa na kondakta bodaboda, alimwita mwanangu mwenyewe. Asema mwanangu mwenyewe huyo mzee, si unapoenda upajue mwanangu mwenyewe atakubeba. Yule mwanangu mwenyewe ndo alinitupa. Alishikwa na mapepo. Nadhani itafaa sana bodaboda wakiwa kazini waombewe, hata wachungaji, hata wengine wanaweza kuwaombea kwa imani zao, lakini nawaambia kwamba bodaboda tuwaombee, maana yule isingekuwa ni mapepo amemshika asingeweza kunifanya nione kwamba kujiokoa ilikuwa ni njia ya kushuka kuliko kupanda. Lakini yule bodaboda aliyesimamisha gari kunibeba, nataka tuwaone bodaboda kama watu wenye heshima. Bodaboda wana heshima zao, ila nadhani kuna kitu ambacho kinashinda serikali kwenye kuwasimamia vizuri. Niko tayari kushirikiana na serikali kuboresha hawa bodaboda. Kwa mfano, baada ya kuletwa na ambulance mpaka hapa nyumbani, kwa kuwa ilikuwa ni vigumu sana kupata watu wa kunihudumia. Yaani wewe ukitaka nafasi, soma habari za mgonjwa wa uti wa mgongo ilivyokuwa mgumu kumhudumia. Nilikuwa natesa dada zangu na mke wangu, maana sina ndugu yoyote aliyenisaidia zaidi ya dada zangu na mke wangu. Kwa hiyo kwa wastani ni kwamba bodaboda wa kijiwe cha hapa kwetu, kijiwe cha Kwakomba Kinyerezi, walikuwa wanakuja wananigeuza ili niweze kukaa kwenye wheelchair, kiti cha magurudumu, ili kwamba mke wangu abadilishe shuka. Sasa kama fikiri unataka kubadilisha shuka, huwezi kubadilisha mpaka bodaboda wa kijiwe cha Kwakomba waje, akina Juma, akina Maliki. Sasa hapa ndo udini unakufa kabisa. Maanake hii nchi nishakwambia ndugu mtangazaji Herman kwamba ni nchi nzuri. Waliokuja kunigeuza hapa ni akina Juma, Ali pamoja na namkumbuka na akina Maliki, wako wengi wanakuja kunigeuza hapa ili ni mke wangu abadilishe shuka, au ni bodaboda wanaacha kijiwe chao wanakuja. Sasa hao watu mimi nitawalipa nini? Sina cha kuwalipa, kwa sababu utu wa mtu hauna thamani ya fedha. Kwa hiyo lengo la serikali haiwezi kuwa kuzalisha watu tu ambao watakuwa wamesoma. Hata ni kuna kipindi nimewahi kugombea kuwa rais wa nchi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kura ya maoni mwaka 2015. Nikiwa pale White House Dodoma, niliwaambia mimi mkakati wangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira kwa Watanzania. Sasa ukifata mfumo ulioandikwa kwenye katiba, ajira Sio kitu kizuri, lakini kazi ni lazima. Katiba imesema hivyo, kazi ni lazima, kila mtu afanye kazi. Sasa ukiniuliza ungefanyaje kuishauri serikali kule tunakoenda na kuambia vitu hivi vyuo vikuu unavyoviona, ningebadilisha mtaala wote kabisa uwe ni homegrown, yani mtaala unaotokea ndani. Mtaala sasa hivi tunaofundisha nchi nzima hautokani na utafiti wa mahitaji ya ndani ya nchi, hapana. Unafuata masoko ya kiliberali. Ndio maana unakuta watu wamesoma wanasema tunatafuta ajira. Hapana, hayo ni makosa ya watunga mtaala. Mtaala unatakiwa ni homegrown. Homegrown yani una falsafa inayotokea ndani, unafanya research, unapata inatosha. Profesa Musa Asadi alikuwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, alisema mwaka 2021 katika hoteli ya New Africa, alikuwa na mkutano uliodhaminiwa na Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro, kwamba Nyerere alikuwa na serikali inayoendeshwa kwa falsafa. Anamtumainia Mama Samia, Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana fursa ya kuifanya serikali iwe ya kifalsafa ambayo ina homegrown. Hao ni mategemeo ya Profesa Musa Assad. Na mimi napatana Profesa Musa Assad kabisa. Na mama ana ara zake nne. Ara moja ni ya kifalsafa za ukweli, iko kwenye katiba. Nation Rebuilding, anataka kurudi kule kwenye kujenga taifa ambalo linatumia akili za ndani, sio akili za nje. Sasa kwenye siku zinazokuja hapo mbeleni, nadhani mwaka ujao akiunda serikali yake ataita watu, naomba aniite. Naomba aniite niweke mchango wangu. Kwa nini? Sikubali falsafa inayotengeneza elimu sasa inafaa.